Mmenogewa na ushia. Hata kama mmenogewa na ushia, kwani mashia? Unaona bwana? Kwani mashia kuna shida, lakini bwana kila kukicha wao ni kutunga mbinu kuizungumzia mamlaka ya Arabia Saudi. Kuna mmoja nikamuuliza, nikamwambia hivi, unaweza kuifananisha Saudia na Tanzania? Asema haiwezekani. Kaambia kama Saudia haifai, basi Tanzania tuhame. Unaona bwana? Kama Saudia haifai, Tanzania tufanyeje? Tuhame. Huyu tunaishi Tanzania. Sisi tunaishi Tanzania. Hivi Tanzania imefananisha na Saudia kwenye jambo la dini? Jawabu hapana. Sasa kama Saudia imeoza na si dola haifai, maana yake Tanzania ndiko tuhame. Kwa hiyo mambo ya ushabiki haya watu waangalie kwa nini kwa makini wake. Tunasema dola ya Ulani dola nini? Ya Kishia. Inapigana nani? Na Muisraeli. Inapigana nani? Na Marekani. Sawa eh? Hawa ni watu mama mmoja baba tofauti. Wana ndugu wakipigana, chukua jembe ukalime. Wakipatana, chukua kapu kapuni. Kwa hiyo hawa ni watoto wa baba mmoja mama tofauti. Kwa ni ndugu, wacha wapigane ndugu hao. Wacha endelee kupigana, ni ndugu hao, wacha endelee kupigana. Tunakwenda pamoja. Lakini haya mambo ukiangalia hasa katika wasaili hizi za mawasiliano unashangaa kwamba Waislamu hawa wanasema duniani. Lakini kwa sababu tunafahamu kwamba kufanya tamaizi haya masala ni jambo linahitaji daraja ya juu ya elimu. Alafu Waislamu wengi hata wale wanaosema ni mashehe wengi, wallahu bihi alim, hakuna wanachofahamu katika haya masala. Ona bwana, hizi ni fikira tunapandiki. Kuna mmoja ananiambiaje, unajua bwana, Mayahudi wao ndio wanatengeneza makundi makundi kwenye dini ili tu waweze kututawala. Maana wao wanamsingia, wanaongea kwa Kiingereza hiyo bwana, wafarikishe ili watawale. Kwa hiyo hiyo ndio mbinu wanaitumia bwana, lakini hakuna makundi kwenye dini. Sasa Uislamu ni kitu kimoja, ila wanafanya kila jitihada ili watutawale. Kwa sababu anajua Kiingereza na akamsikia Lilunga anaongea. Bwana, akamsikia Lilunga anaongea, naye anaongea. Qur'ani inaonyesha kwamba tutafarikiana, sawa eh? Hadithi inaonyesha kwamba tutafarikiana kabla ya kuja Lilunga wala kuja msomi yote. Kwa hiyo swala la kufarikiana ni swala lipo, wala yazaluna mukhtalifina, na wataendelea kutofautiana illa ma rahma rabbuka walidhalika khalaqahum, isipo yule ambaye amemhurumia Allah, na hivyo ndivyo alivyoomba Allah waja, wataendelea kutofautiana ila antakuma saa. Na hadithi ilikuja, wala tazalu min ummati ta'ifatun dhahirina lilhaqi la yadhurruhum man khalafahum wala man hadhalahum ila an yati amrullah wa hum ala dhalika. Itaendelea kuwepo kundi katika huu umma lipo katika haki, kundi hilo halitodhuriwa kwa yule atakayekwenda kinyume nalo, halitodhuriwa kwa yule atakayelikhalifu mpaka itakapokuja amri ya Allah ambayo ni kiama. Ni hadithi sahihi katika Sahihi Bukhari. Kwa kundi litakuwepo la haki, lakini makundi ya batili yatafanyaje? Yatakuwepo. Wewe kuna Kadiani, kuna Ibadhia hao. Nasikia nini? Makadiani wanasema utume unafanyaje? Endelea. Kuna tablighi hao watu wa nani, wa Muhammad Hassan al-Kandhlawi, kwamba kwenda India ni bora kushinda kwenda Maka. Yaani mtu akikolea katika utablighi aende India, sio aende wapi? Aende Maka. Halafu mtu anashukuru sana amefika katika ardhi mukaddasa aliyozikwa mwasisi wa kundi, yani moyo wake umetulia, hajafanya umra wala hajafanya hija. Yani yupo tayari apewe nauli ya kwenda India, lakini hayupo tayari kutoa nauli ya kwenda wapi? Kwenda Maka. Kwa hiyo makundi yapo mengi katika ulimwengu. Kinachotakikana ni Muislamu asikilize wasomi wanatoa mwongozo gani kwenye haya masala. Kinyume cha hivyo unaweza ukapotea. Na ukipotea, hadithi imekuja, kulluha finnar, kulluha finnar illa wahid, yote ni moto, sio kundi moja. Na zungumza ni mtume, hata kama hutomwamini mtume utamwamini nani? Wanasema hii hadithi hii maana yake sio hivyo, hii inazungumza Juu ya Mayahudi na Manasara. Hadithi yenyewe imejitambulisha iftarakat al-Yahudi. Hadithi yenyewe imejitambulisha iftarakat an-Nasara. Tena kwa nini urudishe tena kwa Manasara? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini katika masala kwa sababu hatari yake ni kubwa. Hatari yake nini? Ni kubwa.
Tena swali hapo.
Ngoja aulize yule ndugu pale.
Mimi swali langu ni hapo kwenye Ushia kwamba je, akitaka kubadilika anatamkishwa shahada au anajia?
Masala haya sasa yanakuja katika masala ya hukumu ya moja kwa moja naita hapa sisi tumezungumzia hukumu ala al-itlaq, alafu na hukumu ala al-muayyan. Muayyan maana yake ni mtu maalum. Hukumu ya mtu mmoja mmoja kuna vitu vinahitajika na tunazungumza sana hilo. Kama mfano ikamatul hujja, kwanza kusomesha hoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukishasema huyu fulani ni mshia, kuna vitu vinahitajika ili kufika katika hiyo hukumu. Tunaelewana? Lakini hapa mazungumzo yetu sisi tumezungumza ala al-umum kwa ujumla. Kwa nini? Kwa ujumla, kwa sababu kuna hukumu ala al-itlaq alafu kuna hukumu ala al-muayyan. Hukumu ala al-itlaq haina masharti, na hivi ndivyo ambavyo vitabu vingi vinazungumza. Man dhabaha li ghairi llahi fa huwa mushrik, mwenye kuchinja kwa siku Allah nani? Si mshirikina, vitu kama hivyo. Sasa tukija fulani amechinja, hayo ni masala mengine. Elewana eh? Ndio kusemaje?
Kidogo tunaomba tuuze sawa kwenye Uyahudi. Hiyo Uyahudi ni dini au ni kabila au ni ukoo nini?
Uyahudi. Wanazungumza wengi katika haya masala kwamba Uyahudi ni dini au Uyahudi ni kabila. Asili ya Uyahudi ni kabila. Hiyo ndio asili ya Bani Israeli, kama ni kabila. Lakini baada ya hapo ikawa ni dini baada ya kuwa wameteremshiwa nini? Taurati. Ikawa ni dini. Kwa hiyo kukawa kuna mafungamano ndani yake, kuna swala la ukabila. Sawa? 12 asbatan, alafu ndani yake kukawa kuna nini? Kuna dini. Sawa? Ndani yake kuna dini. Waqalat an-nasara waqalat al-yahudu, kwenye Qur'ani inasema hivyo. Kwa hiyo wamesema Wakristo, wamesema nani? Wayahudi. Kwa hiyo asili ilikuwa ni ukoo, lakini baadaye baada ya Torati ikawa ni dini. Kwa hiyo Uyahudi unazingatiwa kama dini. Swali lingine.
Swali langu liko katika upande wa kusema kwamba hawa mashia hii Qurani yetu hii hawakubaliani nayo, lakini kuna baadhi saa ingine tunawasikia kwenye vipande vyao vya maneno, kuna baadhi ya aya wanaziongelea, hususan aya ambayo wanaiongelea ni swala la kuoa, kwamba wanadai kuna sehemu ambayo inasema kwamba wanawake ni mashamba yetu, kwa hiyo tuwaendee tunavyotaka, lakini hawajafafanua sasa kwamba wanaendewa wanavyotaka kivipi. Lakini nje nje tunasikia kwamba wao wanaenda tofauti na yale ambayo yameandikwa kwenye hiyo aya, na maana wanaendea wake zao, yaani upande mwingine na upande mwingine.
Ndio.
Je, hili lina uthibitisho?
Yaani ni uthibitisho. Yaani hapa mazungumzo ni hivyo, tusizungumze mengi, lakini katika masala ya ibahia basi mashia wanaongoza. Lakini pia kuna hata klipo ya Jalala hajafanikiwa kuichomoa katika hili. Ila tu anasema hata watu wa sunna wanaamini hivyo kwamba inafaa mwanamke kuendewa sehemu zote. Sawa eh? Sheikh mkuu wa Kishia Tanzania naye pia anasema hivi kwamba aya inajuzisha mwanamume kumtumia mkewe maeneo yote. Annashitum. Lakini aya ipo wazi. Aya ipo nini? Ipo wazi. Haikusudii annashitum, inakusudia kaifia. Sio annashitum maudhu'ia. Yani annashitum namna ya kuendea, sio annashitum sehemu ya kuendea. Maana kitu eh? Umeelewa hapo? Kwa hiyo aya yenyewe ipo wazi katika Bakara. Aya yenyewe ipo nini? Ipo wazi. Ni Bakara ya ngapi? Nakumbuka ni Bakara ya ngapi?
Niangalie. Ni aya ya 222 mpaka aya ya 223. Yasalunaka anil mahid kul huwa adha fatazilu an-nisaa fil mahid wala takrabuhunna hatta yatahharna fa yatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin nisaukum harithun lakum fatu harithakum anna shi'tum. Sisi katika tafsiri, ulama wa tafsiri wana kitu wanaita siaqul ayati. Na siaqul ayati ni ule mlolongo wa fikira iliyobebwa na hizo aya. Kwa hiyo siaqul ayati inaunga aya iliyotangulia na kuunga aya iliyokuwa kati na kuunga aya inayofuata, kwamba je, zina uwiano gani hizi aya katika hukumu. Unaelewa eh? Sasa aya ya 222 anasema yasalunaka anil mahidh, wanakuuliza kuhusiana na masala ya hedhi. Kul, sema wajibu Muhammad, huwa adha, masala ya hedhi kwa wanawake ni masala ya adha tu. Fatazilu nisaa fil mahidh, basi jiepusheni na wanawake wakati nini? Wa hedhi. Wala takrabuhunna hata tatahharna, msiwakaribie wanawake mpaka watoharike. Fa yatataharna, pindipo watakapotoharika, fatuhunna, waendeni min haythu amarakumullah, ile sehemu aliyokuamrisha nani? Allah. Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutahhirina, Allah anapenda wenye kutubia na anapenda wenye kutoharisha. Ikaja aya nyingine ya 23, 223, nisaukum, hao wake zenu, harithul lakum, ni mashamba yenu, fatu harithakum annashitum, yaendeni mashamba yenu vile mtakavyo. Sasa siakul ayati inakuja hivi, amezungumzia hedhi. Hedhi ipo sehemu ya haja au sehemu ya mkojo? Sehemu ya nini? Ya mkojo. Kama ipo sehemu ya mkojo, wakati wa amri ya kujitenga na wanawake, sehemu ya haja imeondoka au ipo? Kama ipo, kwa nini tujiepushe nao wakati sehemu bado ipo? Kwa nini tujiepushe nao wakati sehemu bado ipo? Eti sipo. Aya inatuambia fatadhiru nisaa fil mahad, jiepusheni na wanawake wakati wa hedhi. Sasa sehemu ya hedhi ipo, sehemu hiyo nyingine ipo, kwani tujiepushe nao wakati sehemu ipo? Maana yake sehemu ya hedhi ndio inakusudiwa, kwa sababu ndio inakusudiwa, mjiepushe nayo. Halafu atakapotoharika, fatuhunna min haythu amarakumullah, waendeni sehemu aliyoamrisha Allah. Kumbe kuna sehemu aliyoamrisha au kuna sehemu hajafanyaje? Hajaamrisha. Unaona? Ikaje katuambia kwa vile msharuhusiwa huo muda ambao sio wa hedhi, sawa, nisaukum harithun lakum, hawa wanawake ni mashamba yenu. Shamba ni sehemu upande uvune, sio sehemu ya kupanda usifanye usivune. Shamba ni sehemu ya kupanda ufanye uvune. Sasa hapo shambani hapo ambapo mnapanda mnavuna, unaona hapo shambani hapo, hapo shambani hapo, fatu harithakum anna shitum, hilo shamba liendeni namna yote mweza hilo shamba mvune. Unaona?
Mwisho samahani. Mwisho nafasi ya mwisho.
Eh.
Hii barua kwa sababu kidogo tukapata matatizo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Eh. Mm.
Kabla ushe kufunga usiku.
Uko
Shehe.
Mhm.
Ishukua kutu kitu wasomo. Maana lazima hiyo kama kama nafasi zaidi.
Mm. Mm.
Na maswali yake muda kulikana ili tupate kuelimika kidogo kwa kuwa maswali.
Mm.
Mwe mwezi mtukufu wa Ramadhani umetokana na mkanganyiko mwe mitandao.
Mm.
Na ya mashehe ambao walijua sana kimataifa. Kumbe kuna hii kuna mkanganyiko ambao umejitokeza.
Mm.
Kuna shehe alisema kulala kwenye maulidi
Mm.
yani ni bora kulikoni kulala nani kuswali nini kutafuta Lailatul Qadr.
Mm.
Sasa hapa kidogo shehe, mimi sija Sijaelewa.
Mm.
Alafu kwenye upande wa wale waliojibu, walipokuwa wanajibu wamejibu kupitia vitabu, lakini yeye yule aliongea sikusikia ni kitabu gani kilichotajwa. Je, kuna kitabu ambacho kinaongelea swala hilo kwamba maulidi ni bora kulala kwenye maulidi kuliko kutafuta Lailatul Qadr?
Na swali hilo kama walivyosema kwamba limekuwa ni gagaziko kwenye mitandao, lakini sisi watu wa sunna hatugagaziki kwa sababu tunakuwa tuna muongozo. Wao wenyewe walitaja baadhi ya vitabu, ukiachilia yule alianza kuzungumza, kuna wengine ambao walimuunga mkono walitaja baadhi ya vitabu, lakini hata hawataji vitabu 10,000, hata hawataji vitabu vya dunia yote. Najua kitabu ni mtu amekuwa na fikira ya jambo fulani akaamua kuliingiza kwenye maandishi. Unaona, lakini ni mtu ana fikira fulani akaamua kuingiza kwenye nini? Kwenye maandishi. Sasa hayo maandishi yanahitaji dalili ili yawe ni maandishi sahihi. Sawa eh? Alafu masala ya tafdhili, masala ya kufadhilisha, masala ya kutukuza, haya Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakabidhi kwa waja. Yeye Allah ametukuza katika matabaka ya viumbe malaika, ametukuza katika tabaka ya viumbe wanadamu, ametukuza katika tabaka ya viumbe majini, ametukuza katika tabaka ya zama, baadhi ya zama, ametukuza katika baadhi ya maeneo kwa maeneo mengine. Unaona ni jukumu la nani? La Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kusema hiki ni bora kuliko hiki ni jukumu la muumba na yule aliyekabidhiwa na huyo muumba, na si jukumu la mtu. Nakwenda pamoja. Kwa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maeneo alitukuza Makka. Katika ardhi yote hii Makka ndiyo buqa muqaddasa, ndiyo eneo tukufu katika maeneo ya hii ardhi, haraman amina. Sawa eh? Lakini baada ya hapo ikaja utukuzaji wa Madina Munawwara kupitia hadithi nani? Za Mtume sallam. Ikaja utukuzaji wa Baitul Maqdis. Kwa hiyo haya ya kutukuza eneo dhidi ya eneo lingine ni jukumu la nani? La Allah Subhanahu. Lakini pia kutukuza waja, amemuumba Adam, sawa, Abul Bashar. Lakini ndani ya Adam wakaja manabii wengi, mitume wengi, lakini mwisho akamtukuza nani? Muhammad. Kama Muhammad ni khairul bashar al-itlaq, ni bora wa viumbe kwa ujumla wake, na ni afdalus rusul, na ni bora manabii. Aliyefanya jukumu hilo nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika zama Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukuza zama nyingine na zama nyingine, akafanya arba'at ashhur kwamba ni bora kuanzia kuumbwa kwa mbingu na nini na ardhi, ambayo ni Dhulqada na nini, alafu Dhulhijja na nini na Muharram, kisha ikaja na nini na Rajab. Hii ni miezi mitukufu kuanzia kuumbwa kwa dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ni bora kuliko miezi mingine. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akafadhilisha katika zama mchana wa nini? Wa Arafa, kwamba mchana wa Arafa ni khairu yawmin ala al-itlaq mundu an khalaqa Allahu as-samawati wal ardh, kwamba mchana wa Arafa ni mchana bora katika michana ya dunia. Naona kitu eh? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukuza usiku. Kuna usiku ukawa ni usiku wa nini? Wa Lailatul Qadri, kwamba khairun min alf shahri, miaka 83 na miezi 4. Jukumu la nani hilo? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aya zipo. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Sasa utakaposema usiku wa Maulidi ni bora kuliko Lailatul Qadri, maana wewe umechanganyikiwa. Maana umechanganyikiwa kwa sababu sasa Qur'ani huiamini. Qur'ani inakuambia ni bora, alafu unasema sio bora. Tumuelewe Allah, tukuelewe wewe. Na kama Allah angetaka angetuambia khairun min alf shahr illa Lailatul Maulidi. Sawa, ni bora Kuliko sawa miezi 1000 isipokuwa tu usiku wa Laila tu usiku wa nini wa Maulidi. Allah angetuambia hivyo, lakini angetuambia hivyo, ametuambia tu khairu min alf shahr, jambo limeisha. Kwa hiyo katika masala ya usulu, katika masala ya usul fiqh kuna kitu anaita al-am kisha na takhsis al-am. Lakini pia kuna kitu anaita al-mutlaq kisha kuna kitu anaita nini? Al-muqayyad. Sasa al-am ni hukumu ya ujumla. Ili uivue hukumu ya ujumla unahitajika kitu kinachofanya takhsis. Takhsis maana yake kinachovuka au kinachovuliwa kwenye hii hukumu ya nini? Ya ujumla. Na hicho kinachovua lazima iwe ni dalili inavua kwenye dalili nyingine. Sio mimi niseme tu hivi, sio hivyo. Sio? Wallahu a'lam. Nadhani na muda umeenda, niishi hapo. Niombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka na atufahamishe katika mambo yetu ya dini na atupe nguvu na uwezo wa kuendea haya mambo ya dini. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akukuze na kulea kizazi chetu katika kuifuatilia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho ulio mwema. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.